Yeye dhambi kukuwe na ondoleo la dhambi hata katika Qurani takatifu inamzungumzia Isa bin Maryam, si ndio?
Kuna kitu unanichanganya. Kuna kitu unanichanganya.
Ndio.
Kuna kitu unanichanganya.
Wapi?
Unanichanganya hapa kwamba Yesu alikuja hapa duniani kwa mfano wa binadamu, lakini ndio alikuwa toka wapi?
Ha? Ndio. Mwanzo wa ulimwengu.
Sasa wewe unachanganya Biblia. Luka 1:26.
Aya 1:26 Luka.
Kitabu cha Luka inasemaje?
Inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Aha. Naam. Rudia tena, alikuwa ameenda sokoni.
Inasema hivi mwezi wa sita.
Naam. Tunaambiwa mwezi wa 6.
Aya, wacha nifungue. Inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Naam. Aha. Na nani? Endelea.
Inasema kwenda mpaka katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Maria.
Aha. Asante. Aha. Na aha. Twende. Ni nani? Twende.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema.
Aha. Aha. Bwana yu.
Inasema Bwana yu pamoja nawe.
Twende.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Salamu hii. Twende. Now. Twende.
Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu.
Malaika mwambia. Kwa nini? Kwa nani? Maliza.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake Yesu.
Tazama. Ehe. Sawa. Utamuita, mpe sasa. Hiyo ni Biblia kweli eh?
Ndio.
Malaika ametoka wapi?
Mbinguni
Ametumwa na nani?
na Mungu
Ametumwa aende kwa nani?
kwa Mariamu
Amwambie Mariamu utachukua nini?
mimba.
Na kuzaa mtoto wa kiume umuite nani?
Yesu
Kuzaliwa kwa Yesu ili apatikane. Hizi habari malaika ametoa kwa nani?
kwa Mungu.
Kumbe kuna Mungu ametoa habari nani azaliwe?
Yesu
Kumbe kuna Yesu na kuna nani?
Mungu.
Sasa
Sasa swali ama jibu ndio hivi kwamba Gabrieli, malaika Gabrieli anapotumwa na yule aliyekuwa mkubwa wa malaika mbinguni ni Mikaeli ambaye ni Yesu Kristo.
Mungu yuko na Yesu yuko. Now ni yeye. Eh?
Ni Mikaeli is Yesu Kristo.
Amekuwa malaika tena.
Wewe. Sasa hapo wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yesu sawa, tuelewane jambo moja.
Hebu hii sijawahi kusikia kwa mapasta.
Amekuwa malaika tena.
Nilisikia yaani Mikaeli alikuwa ni Yesu.
Utaisikia tena. Ndio. Mikaeli ndiye Yesu.
Pole pole. Hivi kuna Mkristo anaelewana huyu jamaa kweli? Malaika Mikaeli alikuwa ni Yesu. Wewe sirite iliandikwa wapi katika Biblia?
Haya, tuelewane jambo moja.
Jameni, hata Wakristo hiyo wamekataa, hata Waislamu. Hebu patie rafiki yangu nimsalimie. Ngoja kidogo nakuja kwako.
Huyu anasema huyu jamaa hatari, kama malaika tena anamuita Yesu, hata yeye anashangaa sana. Sasa sijui kunaendaje hapa, wacha tumpe jamaa yetu huyu.
Haya, habari yako bwana mkubwa?
Nzuri.
Mimi naitwa Isaka na wewe?
Naitwa Juma.
Juma, Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Wewe umechukua jina yetu nzuri sana hiyo. Haya. Naomba songeni kidogo tupatie hii gari nafasi Yesu kupita. Haya, pita mkubwa.
Haya, pita pia dada yetu anasema ana maswali.
Haya. Haya, mimi nitie rafiki waende mkokoyo pita pita mbele kidogo hapo. Haya. Naam, patie Mr.
Mkutano umenoga.
Naam, Mr. Juma.
Naam.
Kuna jambo ungependa kunieleza, naona umekaa hapo?
Nilitaka tu tuangalie vile umekuwa umeuliza,
Naam.
kwa sababu tunafahamu ya kwamba umesoma Luka,
Naam, songeni kidogo. Songeni. Alafu wewe dereva pole pole tu, ni watu wasikize injili bwana. Usiwe na haraka.
umesoma kitabu cha Luka,
Wacha apite, wacha apite jamaa kwanza. Anakoroga watu wasikie maandiko, wacha aende kwanza. Haya, shukrani. Aha.
umesoma kitabu cha Luka, na ndugu yangu ameweza kuzungumzia kuhusu ushirika wa Yesu katika uumbaji, na tunakubaliana na wewe wakati unasoma kitabu cha Luka Ya kwamba na malaika anakuja kuzungumzia Mariamu, lakini pia kuna utabiri ambao unafunuliwa katika kitabu cha Yohana kwanza.
Naam. Naam. Ndio.
Pia ningependa tusome pia kuanzia penyewe Yohana chapter 1 verse 1 ukiendelea.
Ngapi ngapi? Yohana eh?
Yohana 1:1.
Aha.
Mchungaji amesema wacha ingilie kati maana hali mbaya. Inasema hivi.
Naam.
Inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naam. Asante. Aha. Barikiwe. Aha. Mpe maiki.
Ndiyo.
Nakusikiza.
Ya, ndio nimesema tusome hiyo, alafu sasa tukisoma tuendelee tupate mahali Yesu anaingilia, mahali Yesu anakuwa neno, mahali Yesu kama alikuwa neno na akakuwa kwa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo tunataka kulinganisha na lile fungu ambalo umesoma katika Luka, alafu wewe ufanye tafsiri.
Ukisikia neno kwanza, neno maana yake nini?
Yes.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa nani?
Yes. Kwa Mungu.
Naye neno akawa nani?
Mungu.
Unaelewa nini hapo?
Sasa tuendelee hiyo kitabu cha Yohana kwa sababu tafsiri iko pale pale.
Enda 14 hapo inaelezewa vizuri.
14.
Na
Inasema naye neno alifanyika mwili.
naye neno, mpe kidogo. Neno akafanyika nini?
Mwili.
Twende.
Sasa hapo ndipo
Tujamaliza, waje ishusume nipatie nafasi.
Wacha tumalize.
Wakati wangu.
Inasema hivi, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
Twende. Ndio. Asante. Ehe. Mpe kidogo sasa.
Haya,
Mimi point yangu iko pale pale. Neno ambaye ni Yesu akafanyika nini?
Mwili
Akakaa kwetu, tukaona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa nani?
kwa Mungu.
Huyu Mungu ni nani? Wakati Yesu ndio Mungu.
Umeuliza kwanza, umeuliza huyu Yesu ndio ndugu yangu amekueleza Yesu ametoka wapi, na ndio tukasemezana katika Yohana jinsi huyu Yesu anavyokuja.
Na ndugu yetu amesema hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni Yesu. Yeye ndio Mungu mwanzo na mwisho.
Si tuko hapa kwa kujifunza?
Asante. Na.
Unajua kuna mambo ambayo tumesoma hapa, wewe mwenyewe ukatamka vyema ya kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Na jambo ambalo labda mimi kama Mkristo ninaposoma Yohana 17 fungu la 3 ina utata, kwa sababu hakuna mahali wamesema uzima wa mbinguni ni huu, umjue Mungu wa pekee na Yesu aliyetumwa.
Naam. Aha. Na kweli. Naam.
Sasa unajua ndiyo sababu tunajifunza hapa ni hawajataja mahali Muhammad, si ndio?
Naam.
Sasa vile tunakuja hapa kama jinsi Yesu anavyokuja na kudhihirika kwetu.
Aha. Naam.
Yohana 1, the whole of chapter 1 inazungumza jinsi Yohana anazungumzia kuhusu kutabiri kwa Yesu, jinsi vile ndugu yangu amesema alivyokuwa mbinguni, namna alivyoingilia ulimwenguni na kazi aliyoifanya na baadaye.
Naam. Aha. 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 Twende polepole. Hii 14 ambayo tumeisoma, neno akafanyika mwili, bila shaka ni Yesu, si ni kweli?
Yes. Yes.
Tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa nani?
Kwa Mungu.
Sorry?
Tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa nani?
Kwa Mungu.
Sasa swali nauliza, kama Yesu ndio Mungu na ndio kaumba kitu, huyu baba ni nani?
Yes. Yes. Tunaposoma hiyo Yohana, tunasema kila kitu kiliumbwa kupitia kwa huyo Yesu. Si ni kweli?
Nani kaumba kitu? Nani kaumba kupitia huyo?
Kila kitu. Soma hiyo Yohana, soma tu kwa utaratibu wewe umalize.
Mimi sina pingamizi.
Yeah.
Mimi ni mwalimu, naifahamu.
Yes. Yes.
Huyu mwenye kuumba kupitia kwa Yesu ni nani?
Yes. Mwenyezi Mungu.
Huyu Mungu ni Mungu gani wakati nyinyi mnaamini Yesu ndio Mungu? That's my point.
Mathayo 28 18 19 mpaka 20 vile umesoma pale, umeambiwa ya kwamba enendeni mkabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho.
Aha. Aha. Huyu baba ni nani?
Hiyo inaashiria ya kwamba hizi vitu tatu zilikuwa ama zinakuwa mahali pamoja mbinguni.
Aha. Naam. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye ndio anaitwa Baba.
Mungu Baba.
14:1 Yohana.
14:1.
Hey.
Kitabu ni cha Yohana 14 andiko lake la kwanza inasema hivi.
Kwa hivyo kakaangu kusema ati Yesu ndio Mungu hakuna mwingine, hapo hatuelewani because Biblia inakataa. Twende.
Inasema hivi.
Yesu asemaje?
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Yesu asema msifadhaike mioyoni mwenu,
Mnamwamini Mungu,
mnamwamini Mungu.
niaminini na mimi.
Mpe. Ukisoma sentensi ya Kiswahili ukute neno na, in English and. Yesu asema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hii na inamaanisha nini katika sentensi ya Kiswahili?
Kuna vitu mbili tofauti.
Kiunganishi
Kiunganishi kati ya vitu ngapi?
mbili.
Yesu asema tumwamini nani?
Mungu
Kisha baada ya kumwamini Mungu tumwamini nani?
Mwana.
Kwa hivyo kufikia hapo kuna Yesu na kuna nani?
Si mumeamini Mungu mkamwamini Mwana.
Tukubaliane, kumbe kuna mwana ambaye ni Yesu na tuamini nani?
Kuna mwana ambaye ni Yesu na kuna Baba ambaye ni Mungu.
Na kuna Mungu. Pole pole sasa. Haya, mpe sasa kaka.
Ngoja ngoja.
Nakuja kwako, naja kwako. Just a minute.
Tunarudisha huko eh?
Huyu brother
Haya, huyu naye anasema malaika ni Yesu.
tumeelewana kama vile Mkristo mwenzako amekupatia support. Kuna Mungu na kuna Yesu.
Ndio.
Abarikiwe sana, ampatie sasa huyu.
Sasa ningependa niseme jambo.
Naja kwako, utasema hiyo jambo.
Yaani hapo tumeelewana sasa.
Kuna mtu hajaongea hapa.
Hapo tumeelewana vizuri.
That is my point as a Muslim.
Kumbe kisha kuna Mungu, yaani mada imeisha hivi.
Kuna Yesu na kuna Mungu. Hiyo tunaamini hiyo. Haya.
Tumeelewa. Sasa kaka mwenye viatu. Haya.
Haya.
Turudie hapo.
Habari brother.
Salama.